Global Exclusive.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa. Licha ya kwamba ni Mnyakyusa, mimi sina nickname. Chuo nimesoma DIT, mwingine anaanza kuhusisha DIT na media wapi na wapi. Siana, oh wewe ndo maana uko hivi. No, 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 no. Tupingane hapa hapa. So matusi yanakuwa mengi makubwa, muda mwingine matusi yana kwenye Simba tu na Yanga.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, popote ulipo, na leo tupo katika 1 2 3 za kimichezo. Nikwambie tu katika mchezo wa basketball kuna ile herufi GA ambayo inamaanisha goal attack, ni mshambuliaji ambaye ni hatari muda wote anapokuwepo uwanjani. Lakini katika mchezo wa mpira wa miguu ukizungumzia GA unamzungumzia George Ambangile, mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania. Mimi ni Khamis Jayara, yule mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko hapa kujua mawili matatu kutoka kwa mchambuzi huyu mashuhuri hapa nchini Tanzania, na tutakuja pia kumsikiliza akizungumza maisha yake ya ndani, wapi ambapo alitoka, maisha gani ambayo amepitia katika maisha yake, lakini pia changamoto na mafanikio ambayo ameyapata kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Hii ni Global TV, baki nasi, na kama bado hujapakua app yako, ingia Google Play Store ama App Store kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali ikiwemo burudani na michezo. Kumbuka Global TV ulipo tupo. George Ambangile, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
George Ambangile, tukianza kabisa, kabla ya yote, mtazamaji wa Global TV Online pengine angependa afahamu George Ambangile background life yake ipoje, ni wapi ambapo amezaliwa, alikulia wapi, katika mitaa ipi? Maana Waswahili wanasema mitaa imetulea. George Ambangile ni yupi?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa. Licha ya kwamba ni Mnyakyusa. Kwa hiyo ukitaja Mnyakyusa mtu anasema ah, umezaliwa Mbeya sehemu gani? Kwa sababu wazazi wangu wametokea huko, lakini mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, in Mandali, Ilala pale. Na maisha yangu yote ukiacha katika hii miaka miwili iliyopita, maisha yangu yote nimeishi Keko, Temeke, Dar es Salaam. Ndio maisha yangu yote kule. Ukiacha hii miaka miwili huko ambayo nimeishi Mbezi, na mpaka sasa hivi naishi Mbezi ni kwa sababu tu ni karibu na ofisini, lakini maisha yangu mengine yote, yani ukiondoa hii miaka miwili ya kuishi Mbezi, mengine yote nimeishi Keko, Temeke, Dar es Salaam.
Umeishi Keko, je, elimu yako ya shule ya msingi, chuo na sekondari uliipatia wapi ama katika sehemu gani hapa mkoani Dar es Salaam?
Chekechea nilianza, kuna shule moja ilikuwa inaitwa Bora pale pale huko huko Temeke. Baadaye nikahamia chekechea Chang'ombe, na shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma Chang'ombe Primary School. Form 1 mpaka form 4 nimesoma shule moja ya magereza inaitwa Bwawani Secondary School mkoa wa Pwani, kama unaelekea Morogoro. Form 5 na form 6 nimesoma Tambaza, na chuo nimesoma Dar es Salaam Institute of Technology DIT.
Sawa kabisa. Pengine washikaji zako, marafiki zako ambao umetoka nao kitambo sana wanafahamu nickname yako, lakini watu wengi hawafahamu nickname yako ambao wanakufuatilia hivi sasa. Je, nickname yako wewe ni ipi?
Mimi sijui niseme bahati mbaya au nzuri, inawezekana bahati mbaya kwa sababu watu wengi, nahisi wa Tanzania tu, duniani wengi wamezoea watu wana nicknames. Mimi sina nickname.
Kwa hiyo hauna kabisa nickname. Kwa hiyo sasa watu washazoea tu kuita George, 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 George au Ambangile. Sawa.
Nahisi labda nickname yangu naweza nikaifanya iwe Ambangile hiyo, licha ya kwamba ni official. Ambangile hiyo hiyo. Kwa sababu hata jezi zangu zote nyuma nimeandika Ambangile.
Sawa, tukienda katika swala zima la safari yako, umaarufu ulianza kuupata katika vituo vya Magic na Channel 10 pale. Pengine fursa uliipata vipi mpaka ukafika pale Magic na Channel 10?
Kwa sababu hapo wakati nasema chuo nimesoma DIT, mwingine anaanza kuhusisha DIT na media wapi na wapi. Kwa sababu hata advance pia nilisoma PCB. Kwa hiyo mtu anasema okay, kwa wanaonifahamu pia hapo atasema okay, huyu pia alisoma PCB. Hakusoma arts inakuwaje? Channel 10 na Magic nilikuwa mwajiriwa katika kitengo cha ufundi, nikimaanisha kwamba IT person, ndio nilikuwa IT technician wa Channel 10 na Magic.
Ndio.
Niliajiriwa pale mwaka 2012.
Ndio.
Kwa pale nimefanya kazi mpaka naondoka pale 2019, nimefanya kazi miaka 7 kama IT personnel.
Ndio.
Kwa Channel 10 na Magic yote ilikuwa kiganjani kwangu kwenye issue ya networking, computer nini yote.
Ndio.
Yaani nilikuwa najua kabisa waya ule umepita wapi, umepita wapi, kinafanya hivi. So that was my thing, ndio kilikuwa kitu changu. Wakati niko pale kwenye department yetu tulikuwa watu wawili.
Ndio.
Nilikuwa mimi IT technician na mwingine alikuwa mtu wa website, webmaster, Khalid Abubakari.
Ndio.
Kwa tulikuwa tunakaa tu hivi ofisi moja tu, chumba kimoja tukakaa sisi tu wawili. Na kwa sababu wote tunaupenda mpira. Kwa hiyo ilikuwa yani sio najua licha ya kazi yetu, lakini weekends tunaangalia mpira. Kwa hiyo tukiangalia mpira tunazungumza kuhusu mpira.
Ndio.
Na hata mabosi wangu pia ambao pia walikuwa pia wanapenda mpira, ni Kingonyani, Dativas Mango ndo alikuwa radio manager kipindi hicho.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tukikutana hivi kwenye corridor kabla tujaanza kazi tunabishana kuhusu mpira. Kwa hiyo tunaongea kuhusu mpira. Kwa hiyo kuna siku akuniambia mimi Khalid.
Ndio.
Akasema jamaa anajua sana mpira. Kwa hiyo akatoka pale ofisini akaenda kumwambia radio manager. Akamwambia hivi, hivi vitu ambavyo George anaviongea kwenye corridor, kwa nini asiviongee redioni? Yaani tu vinapotelea hapa tu, mbona ana vitu vingi?
Lakini hakukwambia wewe.
Mimi hakuniambia. Yeye alitoka tu mwenyewe. Na yule Dati naye, Dati akasema, kweli, yani kwa nini tu visiende redioni hivi vitu? Yaani anaongea tu hapa kwenye corridor vinaisha, na wakati anaongea vitu
Ndio. Venye mantiki na msingi.
vyenye mantiki sana na msingi sana. Kwa hiyo tu kuna siku tu mimi akaniita Magic kuanzia saa 10, yes, saa 10 mpaka saa 12 I think.
Za jioni.
Zamani kulikuwa kuna kipindi kinaitwa, na sasa hivi kipo, kimebadilishwa jina, kinaitwa Barazani, sijui kama bado, yes. Zamani kilikuwa kinaitwa Sundowner.
Ndio.
Alianziaga hapo Sebo na Musa Kipanya, Sebo huyo ambaye yuko FM, baadaye Sebo akaondoka akabaki Musa Kipanya, Musa Kipanya naye yuko FM.
Ndio.
Musa Kipanya alikuwa anafanya kile kipindi na Moses Mutente. Baadaye akaja na dada mmoja anaitwa Vida Roy. Kwa kile kipindi kile cha Sundowner kulikuwa na segment inaitwa Sporting Fits. Inaanza saa 11 na dakika 20 mpaka saa 11 dakika 50, nusu saa tu.
Ndio.
Kwa ile segment ile ndo Dati kuna siku akaniambia ingia pale. Hauna producer ni kwa hiyo jiandalie mwenyewe story, ingia pale. Yaani kaongea unachotaka kukiongea wewe. Kwa hiyo wale watakupa tafu.
Kwa script nzima unaiandika wewe.
Mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa kawaida unakutaga pale, mimi naonaga walikuwa wanakujaga watu wa field wa nini, wengine ndo wanataka kazi, waambiwa leta demo yako.
Ndio.
Mimi hata demo sikuwa nayo. Kwa hiyo boss tu akaniambia ukikosea it's on me. Kwa hiyo just go be free. Yaani chochote utachokosea it's on me. Yaani TCRA mimi ndo nitakayejibu, wewe nenda tu pale. Kwa hiyo nina uoga yani. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba Musa Kipanya swaiba wangu sana, rafiki yangu sana. Kwa hiyo hata alivyokuja pale tulianza urafiki sana. Ni alikuwa ananiita baba kwa sababu jina lake halisi ni Musa George.
Ndio.
Kwa hiyo George afu mimi George, kwa hiyo akaniita baba. Kwa hiyo na ndio maana jina hilo lilianzia hapo, Baba George lilianziaga hapo, yes. So ana akaniambia mwanangu, hapa tufanye kama vile tunavyokuaga nje pale tukiwa tunakula.
Ndio.
Tufanye kama tunapiga story tu.
Unabishana.
Kwa hiyo usifanye kama hiyo inakuwa formal sana.
Ndio.
Kwa hiyo ile ndio ikaanza kunipa confidence. Kwa hiyo pale ndo nilipoanzia mimi kuchambua pale. Sijawahi kusoma uandishi wa habari.
Ndio.
Sijawahi kufanya demo yoyote. Yaani mimi tu yani kama vile mtoto yani kazaliwa akakimbia ndio ilikuwa mimi. Yaani nimekuja kazini tu as normal.
Ndio.
Oya, saa 11 dakika 20 ingia hewani.
Unapata fursa pale pale.
What is this? Ambia ingia, nikafanya nini? Kachambue mpira unavyotuchambulia hapa, kachambue pale.
Ndio.
Kwa as usual, unajua ukiwa unaanza kidogo unakuwa kama na uoga fulani kwamba unaanza kuvuta picha kwamba kuna watu hapa, maelfu ya watu wanasikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo unapata wasiwasi. Ninachoshukuru haikuwa TV. Unajua TV unajua kabisa watu wananiangalia. Kwa hiyo radio yani mko pale yani you don't care wengine, yani kama vile unaitoa ile akilini. Kwa hiyo nikaanza tu slow slow tu pale. Kwa pale ndo nikaanza. Nafikiri kwenye nilifanya kama one week tu. After one week Dati akaniambia sasa umegraduate, unaenda kwenye kipindi michezo na Magic kwa kinaanza saa 2 mpaka saa 3.
Ndio. Ndio.
Pale kulikuwa na Saidi Kilumanga. Baadaye akaja Kulikuwa Saidi Kilumanga na Baraka Ngemba.
Ndio.
Baadaye akajaga Paul Mkai, sasa hivi na akaja Tulo Mengele, Tulo bado yupo. Kwa ndo pale nikaingia pale sasa kipindi cha michezo kile chenyewe kile. Kwa safari yangu pale ndo ikaanzia kwenye main pale. Lakini ilianzia Sporting Fits huku kwenye Sundown. Kwa baadaye nilienda michezo na Magic.
Ndio.
And then baada pale ni kuimprove tu. Improve hard work, nikawa naipenda kazi kwa sababu actually ile kazi nilikuwa nafanya lakini haipo kwenye contract yangu.
Mm.
Kwa bado nilikuwa nafanya kazi zangu kama as IT. Kwa sababu zilikuwa haziingiliani na hiyo, kwa sababu yes, kwa sababu obvious nafanya kazi saa 2:30, saa 11 natakiwa niondoke.
Uko unafanya as extra. Mm. Ndio.
Kwa na wakati saa 11:20 kuna kipindi, baadaye saa 2 usiku.
Saa 2 kuna
Kwa hiyo mimi nilikuwa nabaki kazini mpaka saa 3. Kwa hiyo nilikuwa silipwi kwa kazi ya michezo, lakini nikasema why not, I love this. Napenda kufanya hiki kitu. Kwa hiyo kama unakipenda manake you don't feel it kama ukiondoka saa 3, saa 4.
ndio.
Sema uzuri kwa sababu kwenye kazi zetu za IT kulikuwa na shift.
Mm.
Kuna muda tuka aliongezwa tena mtu mwingine wa IT, kwa tukawa wawili.
Ndio.
Kwa wawili ikabidi tuwe tunabadilishana.
Mm.
Kwa yeye akija kuanzia asubuhi mpaka saa 7 anaondoka, mimi nakuja saa 7 mpaka saa 2 mpaka taifa habari ya kwenye TV iishe. Kwa sababu saa 2 usiku, kwa sababu ilikuwa taifa habari ilikuwa inaanza saa 1 mpaka saa 2.
Saa 2 kamili. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikiondoka saa 11 alafu habari ndo main, yani ndo inabeba kituo, unajua habari.
Ndio, ni kweli.
Alafu habari inaenda kuanza, hakuna mtu IT, what if kama kuna network imefanya nini?
Imezima.
Yes. Kwa hiyo ikawa ni lazima mmoja aanze saa 7 mpaka saa 2, mwingine huko tuna shift. Kwa hiyo ilikuwa nikipataga zamu ya mchana ndo nilikuwa na enjoy zaidi, kwa sababu napiga kwanza mchana mpaka saa 2 kule fresh.
Unafurahi.
Kwa hiyo ndo safari ikaanza hivyo. Baadaye nafanya baadhi ya program za kwenye TV.
Mm.
Kwenye TV nilikuwa nafanya na Ezekiel Mwambopo, nilikuwa nafanya naye.
Mm.
Kwa hiyo yes, kwa hapo ndo safari ikaanza hapo kugrow sasa.
Ukaanza kugrow.
Kwa baada ya hapo maana yake kama watu wamesha kukabidhi sikio, inabidi usiwa disappoint, yani usiwaangushe.
Ndio.
Kwa hapo sasa kama nilikuwa, maana kabla hapo nilikuwa naangalia mpira kama passion, yani kama starehe tu.
Mm.
Yani kuna siku naangalia, siku nyingine siangalia.
Ni part of life ambayo unapitia siku zote.
Yes, sasa kabla sijaanza kutangaza nilikuwa ninaweza nikaamua nisiangalie.
Mm.
Nani ataniuliza?
Ni kweli.
Siwezi kuchambua kokote. Nani ananiuliza? Kwa hiyo nilikuwa siku nyingine naangalia, siku nyingine siangalia. Lakini nilipoanza kutangaza ikabidi, na nafikiri hapa ndo kuna utofauti kati ya mimi labda na mshabiki tofauti wa mpira.
Mm.
Yes, naupenda mpira.
Ndio.
Na kuna watu huwa nikiwaambiaga ili huwa wanashtuka. Mimi binafsi kama sasa hivi sitamani msimu mpya uanze.
Mm. Kwa nini yani?
Yaani bado nahisi kama sijapumzika. Sasa kuna watu huwa hawanielewi, wanasema wewe unapenda mpira, kwa nini mpira usirudi?
Yeah.
Utofauti wangu mimi labda na hao wanaoangalia sasa hivi hapo kupitia Global TV Online.
Na wale. Mm.
Utofauti ni kwamba mimi ukiacha naipenda ni kazi.
Ndio.
Kwa hiyo sitakiwi kumiss a game.
Lazima focus for all games.
All games. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna mechi mbili zinachezwa muda mmoja, kuna watu wako kibanda umiza, TV huko TV wanaangalia.
Mm. Ndio.
Mimi siwezi, nitawadanganya kwenye kuchambua. Yaani siwezi, yes, siwezi kuangalia ya huku na ya huku, afu zote nikachambua kwa ufanisi, uongo.
Nimeshawahi kukusikia ukisema hiyo. Mm.
Yaani huo uongo, yaani sijui, siwapangii wachambuzi wengine. Kama kuna mchambuzi ana kipawa hicho, congratulations. Mimi siwezi. Yaani mimi lazima ni concentrate na mechi moja, niangalie mifumo, niangalie mbinu, niangalie huyu mchezaji akiwa na mpira anafanya nini, bila mpira anafanya nini.
Ndio. Ndio.
Kwa vitu vyote niviangalie hivyo, and then ndo nitakuchambulia kile kitu ambacho kimefanya watu wananipenda kwa kuchambua hivyo.
Mm.
Kwa kuchambua hivyo ni lazima ni concentrate na kitu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo utofauti hapo ni kwamba mimi ligi ikianza, energy yote, akili yote yani iko pale kwenye football. Yani kila weekends, kila weekday ikitokea mechi ni lazima.
Ndio.
Kwa mtu ambaye sio kazi yake, anaweza akaamua tu weekend hii aangalie, asiangalie, anaweza akakaa anaangalia mpira yuko na simu tu fresh, yani yeye fresh tu.
Ka relax kwa leo. Ndio.
Anaweza tu akapata matokeo tu na bado akaanza kutania watu, yani fresh. Lakini mimi ni lazima tu. Kwa hiyo ikianzaga mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5.
Na mtu yule yule pia atahitaji aje kusikiliza kesho asubuhi.
Yani exactly. Sasa je, kama sijaangalia mechi, kama ni ndio maana kuna mechi zingine zinaisha mpaka saa 6 usiku. Kwa mfano majuzi hapo ilibidi niangalie mechi ya pre-season ya Arsenal na Chelsea, imechezwa saa 8 usiku.
Mm. Mm. Saa 8 ndio.
That That's me, that's my job. Yani ndio ni lazima niangalie. Lakini kwa mtu ambaye sio kazi yake anasema ah, kesho siku na matokeo tu, nitaangalia highlights au nini au vipi.
Nitaangalia highlight.
Kwa wale machezi mpira wanakuwa kama mimi, licha kwamba sio kazi yao, wataangalia tu hata saa 8 usiku, si wanapenda football.
Ndio.
Lakini kwao inakuwa rahisi ni kwa sababu wakishaangalia pale ndio shughuli imeisha. Mimi nikiangalia ni lazima ni analyze ule mchezo, either kwenye Instagram, kwenye Twitter na redioni. Lakini yeye akishaangalia akamaliza.
Unaenda kubishana.
Yani yes, kwa mfano kama kipindi hiki nilikuwa na enjoy kwa sababu niliwaambia okay, hiki pre-season sichambui kitu. Nimeona sasa hivi raha wanaoipata mashabiki ambao sio kazi yao yani.
Ndio.
Yani kwamba hata mimi yani kuna mechi sasa hivi naziangalia afu kwa sababu sizichambui kwenye Instagram au Twitter au nini. Kwa hiyo nikiziangalia shughuli imeishia pale pale. Raha sana bro. Yani asikwambie mtu umalize kuangalia mechi uanze kufikiria vitu vya kuandika. Na hutaki tu kuandika, yani mradi umeandika, kwa sababu ambao wanakufuatilia wapo ambao wana uwezo kama mimi na wapo ambao wamenizidi mimi.
Ndio.
Utofauti tu ni kwamba mimi nina fursa ya kipaza sauti. Yaani huo ndio tofauti. Yaani kuna mtu saizi unaweza ukamkuta labda ni mwanafunzi wa chuo fulani, anasoma tu labda masuala ya banking, ana uwezo mkubwa sana wa mpira.
Ndio. Akaanza kutoa mtazamo wa mpira.
Yes, ana uwezo mkubwa sana. Tofauti tu ni kwamba yeye ameamua kwenye masuala ya benki anasoma, mimi nina kipaza sauti.
Ndio.
Au unaweza kukutana labda katibu tu labda wa wizara fulani, yeye tu kwa sababu yuko kazi yake ile, lakini ana knowledge kubwa sana ya football. Kwa hiyo yani ninavyokuwa naamua kuandika au kuzungumza, ninachofikiria ni kwamba hichi ninachokiongea ukiandika, anayeenda kukisoma na kukisikiliza ni mtu ambaye amenizidi mimi uwezo. Kwa ni lazima niwe very careful ninachokifanya.
Sawa, pengine kuna jambo ambalo mtazamaji na mdau wa soka anakuwa anajiuliza kila masaa anapokaa. Kuna ugumu kiasi gani pengine kwa wachambuzi kuweka uwiano kati ya ushabiki na kazi? Hichi kitu hichi kipoje?
Ni rahisi sana bro, kabisa rahisi mno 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 kutenganisha ushabiki na uchambuzi. Ni rahisi mno. Sijui, siongelei wengine, ila kama kuna mtu anakwama natamani nimuulize wapi anapokwama, labda tujulishane.
Ndio.
Lakini ni rahisi mno mno, yani kama unaupenda yani mpira, unaupenda mpira, ni rahisi sana kutenganisha mapenzi yako ya ile timu na uchambuzi halisi. Rahisi sana, yani katika vitu ambavyo virahisi kwangu mimi, katika vitu virahisi ni iko.
Ndio.
Mimi kuna
Na pengine ndo sifa ambayo watu wanapenda kukufuatilia kwa sababu haujatengamana na timu yoyote.
yani kwa sababu tunaongea hapo wanafamilia wa soka wote, ukiweka maaba yako utashindwa kuchambua vizuri. United akifungwa na asikia vibaya sana, lakini amefungwa pale 4 na amezidiwa mpira.
Ndio.
Kwa nini niseme United amecheza vizuri? Yani why? Yani kila mtu anauona ule mpira. Alafu uzuri ujue mchezo tunaopenda ni hauchezwi chumbani, ni hadharani, kila mtu anaona pale.
Mwenye macho ambii tazama.
Yani tumeshakula rungu tano, yani vizuri tu tumepigiwa mpira mwingi, alafu mimi nikae hapa niseme unajua si United bwana wale wamebahatisha. No, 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 no. Tulikuwa bad, ovyo kabisa tumefungwa.
Ndio.
Kuna kipindi watu walikuwa wajua mimi labda nawaigizia sio shabiki wa United, labda mimi ni shabiki wa Liverpool sijui. Lakini Liverpool mimi mpinzani wangu ni sana tu na nachukia mafanikio yake.
Ndio.
Lakini ukweli si yuko vizuri, kama yuko vizuri yuko vizuri. Nadhani mimi labda sitamani timu yangu iwe kama Liverpool au Man City.
Ndio.
Natamani. Yaani jinsi unaangalia Liverpool yani walivyo, wako imara, wanacheza soka tamu, wanavuna alama za kutosha, wanatoa mataji sawa Man City, and then angalia United ilipo. Sasa kwa nini nisiongee yani kitu ambacho cha uhalisia? Kwa hiyo kwangu mimi ni rahisi, na hiyo ni kwa sababu naufuatilia sana mchezo wa mpira wa miguu. Mimi naweza nikakaa ndani nikaangalia mechi ya Southampton na Brighton.
Ndio.
Simple tu, yani I love football, nataka kujua Brighton na Southampton wanachezaje, wachezaji wao wako vipi. Kwa mshabiki namuelewa. Mimi mshabiki akaniambia, ah bwana George, mimi naangalia mechi zangu za United, mimi naangalia za Liverpool, mimi naangalia za Man City tu, au mimi naangalia big games. Na nawaelewa kabisa.
Huyo ni shabiki.
Hata mimi zamani nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo siwezi nikakaa hapa sasa hivi kwenye mic na kusema huyo sio shabiki wa mpira. No, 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 no. Mimi zamani kabla sijaanza uchambuzi, big games ndo naangalia na mechi zinazohusu klabu yangu.
Au kama mechi zinazohusu Chelsea, basi Chelsea labda kacheza na timu fulani ambayo kidogo inajiweza. Lakini eti niangalie eti Brighton na Southampton, Crystal Palace sijui na West Ham.
Ndio.
Yani yeah, lakini saa hizi hata niweze ikawa La Liga nikaangalia Elche na Rayo Vallecano.
Sometimes unaona una waste time.
That's my job. Yani nataka kuangalia vitu vingi kwa sababu iko siku litatokea tukio ya kuhusu Elche na Vallecano. Alafu nabaki tu mimi hivi tu kama tu mshabiki pia wa kawaida.
Ndio.
Sasa kuna tofauti gani sasa? Yani lazima nionyeshe hiyo difference.
Ndio.
Kwani mimi binafsi kiukweli ligi zote, yani ukiacha tu zile ligi labda ya naweza kusema Malaysia sija, no. Lakini zile ligi tano zile zote naangalia.
Ligi tano bora.
Ligi 1 nimeangalia. Ndio maana yani kuna timu nyingi sana ligi 1, wachezaji wengi sana wafahamu Bundesliga kote huko.
Unafahamu.
Yani lazima niangalie. Yes, uwezi nikaangalia kwa kiasi kile kile, lazima itagawana. Kwa kuna weekend unakuta Premier League labda kuna baadhi ya mechi sijaangalia kwa sababu nimeangalia Bundesliga.
Ndio.
Kuna baadhi ya weekend utakuta labda nimeangalia Serie A sana. Kuna hivi, kwa hiyo kuna mechi fulani nitazipata, zingine kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa siku kama kuna mechi zinaanzia saa 8 mpaka saa 4 usiku, sitoki nyumbani.
Macho kwenye kideo.
Yani no, that's my life. Yani hata kwa watu ambao labda anaweza akabisha hapo saa hizi, mtu anaweza kusema ndio maana George kumbe kwenye kumbi za starehe hatumuoni sana.
Popcorn sasa zinaisha baada ya muda gani ukiwa una check hizo game?
Nanuaga nyingi. Nakaga na popcorn, karanga nini, juice, natulia pale. Kwa hiyo mchawi umeme tu. Kwa hiyo umeme ukiwepo mimi naangalia vizuri tu. Kama mechi imeanzia saa 8 itaisha hiyo, nitaangalia interesting nyingine, nitashift. Kuna kipindi huwa na tweet kule watu wanasema ah, wewe jamaa aisee, yani umetoka mechi hii umetweet hii, umetoka wewe umetweet hii. Kwa hiyo ndio imekuwa ndio maana mimi ligi ikiisha huwa nafanyaga stamai. Kama sasa hivi nakaa najua, yani wiki hii kisha inakuja ligi na yani naona kama vile yani sijapumzika kivile yani kwenye kazi.
Unakwenda kwenye kazi.
Kwa hapa mimi ungeniambia ningekwambia natamani hata ligi zingeanza mwezi wa 9. Yani mimi bila ligi sasa huwa ndo huwa na enjoy sasa ile social life nyingine.
Ndio.
Naweza nikatoka nikaenda wapi, nikafanya vipi. Lakini ligi ikianza Saturday na Sundays kwangu inakuwa ngumu kutoka kwa sababu yes, kwa hiyo inabidi nikae niangalie football kwa sababu watu wameniheshimisha unajua.
Kwa hiyo hauna weekend George Ambaje.
Ukiona mtu mpaka anakuja DM anaambia bro nasubiria uchambuzi, sitakiwi kuchukia.
You feel it.
Natakiwa nifurahi licha ya kwamba natamani pia ajue situation yangu. Kwa mfano, kuna muda unaweza ukakuta mimi binadamu kama wengine, inawezekana labda kuna vitu viliingiliana somewhere nikakosa mechi kuiangalia.
Ndio.
Na hiyo mechi labda inaweza ikawa inahusu timu kubwa tu, labda Arsenal, labda Chelsea, sijui nani na Madrid, Barca. Kuna vitu vimeingiliana, kama mimi binadamu labda natakiwa ni solve vitu vingine labda vya kifamilia, nimeshindwa kuangalia ile mechi. Sasa kama sijaiangalia maana yake nitashindwa kuchambua.
Ndio.
And then wakuja mtu, ah bro unajifanya hujaangalia mechi, unashindwa kuchambua. Na huwa namuelewa jinsi gani kwamba labda nitakuwa nimempunja, kwa sababu kwanza ameniheshimisha, amenipa imani kwamba ndo namchambulia vizuri.
Ikifika muda fulani mimi nakwenda kumsikiliza George Ambangi.
Yes, kwa hiyo yani nikimwangalia labda sikuiangalia kwa sababu ya hivi na hivi, najua hajaridhika, lakini hiyo ndo sehemu pekee tu ambayo natamani labda mashabiki wanielewa. Au kuna muda unaweza ukakuta, kwa sababu nafanya kazi na DStv commentaries, kwa kuna muda unakuta natangaza mechi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kuna mechi labda ya Champions League labda ya mathalan ilitokea labda ya PSG na Real Madrid, si ndio?
Ndio.
Ndio ambao naitangaza hiyo. And then channel nyingine wanacheza Liverpool na Benfica. Kwa hiyo natangaza PSG na Madrid. Ikiisha ile inakuwa rahisi mimi kuichambua. Kwa hiyo kama sijaichambua ya Liverpool na Benfica, mashabiki wa Liverpool, kwa hiyo mechi yetu hujaiangalia. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo naweza nikamwambia jamani, huku nilikuwa natangaza mechi. Hii mechi nitaionaje? Na kuichambua ninaionaje?
Ndio.
Siwezi kuiona sababu hapa mimi hapa natangaza hapa ndio hii iko hapa, ile inachezwa channel nyingine. Au yani. Kwa hiyo huwa ninawaelewa kwa sababu ndio ladha, ndicho wanachokipenda. Wanakipenda iko na nawapa kile ambacho wenyewe wanachokipenda.
Ndio.
Kwa hiyo ninawaelewa yani, ila kuna muda huwa ndo natamani hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo natamani labda nao wawe wananielewa, okay inawezekana hii hajaiangalia. Au unaweza ukakuta labda mechi mbili zinachezwa kwa wakati mmoja. Unaweza ukakuta labda Super Sport 3 labda kuna Man City, kwa angalau Man City wana mashabiki wengi.
Ndio.
Chukulia hizi timu zenye mashabiki wengi.
Chelsea, Arsenal.
Labda unaweza kukuta labda huku Chelsea anacheza na West Ham, alafu huku labda Arsenal anacheza na Crystal Palace.
Ndio.
Wote wanaanza saa 11. Maana EPL wanafanyaga hivyo, unakuta mechi zote saa 11.
Ndio.
Huku saa 11 na hii saa 11.
Yes, pengine umesomea coaching, si ndio?
Yeah.
Unahisi kazi ya uchambuzi unaoifanya, coaching ina play part kubwa sana katika uchambuzi?
Sana ise, sana. Yaani sana, hutakiwi hata kupepesa macho. Kabla sijasoma na baada ya kusoma ninaona utofauti. Yaani kuna muda unafikiria kwa nini makocha wamefikiria hivi na kwa nini labda wanakuwa na kazi ngumu kiasi hiki. Nikiwaga radio, Ahmed Abdalla ana tabia ya kusema jamani, linapofika swala makocha, swali tusilipeleke kwa Ambangile kwa sababu atawatetea tu makocha. Yes, na kwa wanaonifuatilia wanajua tangu niko Magic mpaka sasa hivi hakuna siku ambayo nilisema na nitakuja kusema kocha fulani afukuzwe kwa sababu sio sehemu yangu. Yaani nitakwambia tu ile timu kocha hapa na hapa kakosea, hapa kama iko hivi, lakini kulitamka kabisa ile neno kocha huyu afukuzwe, that's not me. Yaani sitokuja kusema mpaka naacha hii kazi.
Pengine tumekuona ukisomea ukocha, una malengo ya kuwaendeleza, hilo la kwanza, lakini la pili tutegemee kukuona George Ambangile siku moja kuwa top coach in Tanzania ama Afrika au dunia kwa ujumla.
Labda kwa sababu hujui mlango mwingine unaofungua uko mbele, lakini kuendelea, yes, naendelea. Nafikiri mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo alivyoenda kufanya kozi yake kupata leseni ya UEFA license A, nilimwambia ukirudi nataka kuingia darasani, akaniambia hiyo sio hoja, yani utake usitake darasani utarudi tena. Kwa hiyo nitarudi tena darasani, nitasoma tena. Kusomea kozi za coaching haimaanishi lazima uwe kocha. Kuna nyadhifa nyingi sana kwenye football. Naweza nikaamua kuwa scout, kwa sababu kama unakuwa scout inakuwa ni rahisi sana. Kama mimi ni kocha, nikiwa scout inakuwa rahisi sana kumuanalyze mchezaji. Najua kabisa huyu mchezaji nguvu yake kwa kumwangalia, yes, iko wapi nini.
Strength yake, weakness yake.
Kwa hiyo inakuwa rahisi. Unaweza kuwa scout. Unaweza ukajiamulia labda nikachukua leseni nikawa wakala. Naweza nikawa labda tu freelancer tu wa talent spotter bwana, kama link tu kwamba timu fulani bwana, si timu fulani bwana, ukiona uko mchezaji tuambie. Kwa mimi nakuwa tu watu tu wa kuwapendekezea tu mchezaji bwana, kwa mchezaji yule chukua, kuna mchezaji yule chukua. Kwa sababu unaweza kuona ama kuna nafasi zingine katika hizi timu, unaweza kuwa mkurugenzi wa michezo, unaweza kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kwa sio lazima sana uwe kocha. Yaani kuna ukishasomea coaching unapata wigo mpana sana wa kufanya kazi nyingi sana. Ama who knows, naweza tu nikaendelea na pundit tu hivi hivi, kuendelea tu kuwa mchambuzi. It's okay kwa sababu unakuwa na knowledge kubwa sana. Kwa hiyo unajua nini unachokizungumza.
Pengine sasa tu kwa kumalizia, matukio gani makubwa mawili ambayo unakumbuka kwenye kazi yako? La kwanza zuri, lakini pili utuambie tukio ambalo hutalisahau kwenye maisha yako ya kazi.
Kwa baya. Siamini kama kuna baya limewahi kunitokea na Mungu aendelee kuniepusha.
Hujakutana na changamoto siku huna nauli alafu unataka kwenda sehemu fulani ama changamoto yoyote ile?
No, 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 no. Ndio nasema Mungu aendelee kuniepusha. Changamoto zingine naziona tu ni ndogo ndogo, yani labda ile kubwa hapana.
Za kawaida.
Hizi zingine tu ndogo ndogo. Changamoto tu kubwa ambayo sasa hivi ipo, ambayo kubwa ipo, na kuna kipindi ilifanya mpaka nifikirie kuhusu hii kazi.
Ndio.
Mashabiki wa mpira wa Tanzania, especially wanaohusu Yanga na Simba, sio wote kwanza, ili waelewe wanaoangalia Global TV Online, sio wote, baadhi, na naamini wako wachache kuliko wako wengi, au kama wako wengi basi Mungu tusaidie.
Ndio. Ndio.
Tumetengeneza sijui kizazi cha namna gani. Kwenye kupinga hoja tunatumia matusi. Kwenye kupinga hoja tunatumia matusi. Mimi nitaulizwa tu pale swali ama nitaona mechi, nitachambua kwa maono yangu jinsi yalivyo.
Mtazamo wako.
Naruhusu mimi kwanza mtu kunikosoa ndo napenda kweli. Yaani mimi nikiona watu fresh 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 naogopa. Yaani napenda, nasomaga comments. Huwa na scroll hivi nataka niipate comment ya mtu ambaye ananipinga, ananikosoa. Napenda sana kwa sababu inanishtua yani.
Ili kesho jirekebishe.
Mimi siko perfect, afu bado najifunza. Yaani kwa hii wanavyoona ubora wangu huwa asanteni sana, lakini bado ninajiona nina chumba kikubwa sana cha kujifunza. Mimi naruhusu mtu anikosee, Naruhusu mtu apinge hoja. Tunasema ishambulie hoja yangu, usinishambulie mimi kama George. Shambulia ile hoja yangu niliyoandika, kwa sababu mimi sijawahi kukushambulia wewe kama binadamu, na kushambulia kile unachokiandika.
Ndio.
Kwa hiyo ipinge hoja yangu, tunasema attack the subject not the object. Kile nilichokiandika ndo kipinge, kwamba hiki sio, hiki kiko hivi, and then tunakuwa tunabadilishana pale, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Alafu tunasema inaruhusiwa kutokukubaliana, lakini sio kukoseana heshima. Mimi na wewe tusikubaliane.
Na ndio maana sometimes kuna debate.
Wewe unaweza ukasema De Bruyne bora kuliko Modric, mimi nikamwambia Modric bora kuliko De Bruyne. Hatutaki tufike sasa kwanza kutukanana, kukoseana. Oh, wewe ndo maana uko hivi. No, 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 no. Tupingane hapa hapa. So matusi yanakuwa mengi makubwa, muda mwingine matusi yanafika mpaka tunatukana wazazi wetu. So iko ni kitu ambacho kinanifanya mimi nifikirie sana kuhusu how come nimeandika kuhusu Simba au Yanga afa naitukanwa mzazi wangu. Yaani mzazi wangu anahusika vipi kwenye hilo? Yaani hilo ndo jambo ambalo linanikera, na kwa bahati mbaya sana na hii imekuja kwenye Simba tu na Yanga. Jambo A lililotokea kwa Manchester United, ukilisema hilo linaeleweka.
Ndio.
Jambo hilo hilo A, hilo hilo likopi, lipaste liwe Simba au Yanga, Utavuna matusi mengi sana. Utavuna matusi mengi sana. Sana sana sana. Na hii inakuwa inaumiza. Yaani mtu ataenda kwenye page ya Ambangile atatukana, kwenye page ya Kumwembe atatukana, ya Shafia atatukana, ya Jeffrey atatukana, ya Jojobo.
Ndio.
Yaani anaenda kwenye page za wachambuzi, yeye anatukana tu, anatukana tu. Kuna watu wamezoea, lakini mi matusi yanauma. Yaani nipinge mimi pale. Niambie hata we mchambuzi wa mchongo, niambie hata we hujui kuchambua, niambie we jamaa zero kabisa fresh, lakini usinitukane ya nguoni. Kuna muda nilianza kuvumilia mimi mtu kunitukana personally.
Ndio.
Fine. Lakini nilipoona watu wanatukana wazazi, nikaona hapo sasa wamevuka mstari. Kwa sababu by the way mimi wazazi wangu wote nilishawazika. Kwa mtu akimtukana mzazi wangu, alafu mimi wazazi wangu walifariki nina miaka 13.
Pole sana.
Kwa hawajui kama huyu mchambuzi ama nani. Yaani hata sijawahi kuwa mchambuzi.
Ndio.
Sasa yani nikiona mtu anamtukana mzazi wangu naona sasa mzazi wangu pakaingiaje? Tunazungumzia football. Na mtu anasikia raha, na muda mwingine wanaona ili kumkera huyu ni mtukane.
Ndio.
Kwa hiyo akiona nimejibu pale vile ndo anaona yes. Kwa muda mwingine una ignore. Mimi nilikuwa sipendi kublock watu kabisa, sio utaratibu wangu. Lakini hivyo na mtu anatukana mara ya kwanza, mara ya pili, naona this is not okay. Kwa sababu kuna watu wenye heshima wanasoma, wakiona page yangu matusi mengi wanaona kumbe naye mtu wa ovyo huyu.
Ndio, wanatazama.
Kwa mtu akitukana, na nafikiri itabidi wengine wanaosikia wataona kumbe nimeblockiwa kwa sababu hii.
Ndio.
Yoyote niliyomblock sijamblock kwa bahati mbaya, ni matusi. Mimi mtu akinipinga, akinikosoa kwa hoja, tena ndo kwanza namfollow, alafu tunaanza kubishana mpira. Tuongee football, yani football mbona tunataka tukaongea kwa kupingana tu hivi, lakini akishaanza matusi ndo changamoto. Lakini moment nzuri nafikiri kwangu mimi ni kugrow. Kugrow kwangu mimi ndo moment nzuri. Nawashukuru sana Channel 10 na Magic. Wamenipa nafasi ambayo kuna wengine mpaka saa hizi wamegraduate tangu mwaka 2018, 17, hawajapata nafasi mpaka saa hizi. Mimi nilipata UMI. Yani tena hata sikuingia darasani kusoma journalism, nimesoma tu sasa hivi mambo ya football. Kwa hiyo Magic ya Channel 10, Dati, kutake ile risk, asante sana. And then kufika mpaka Wasafi nafikiri inanipeleka tena katika level nyingine, nazidi kugrow kabisa. Kwa kwangu mimi moment nzuri ni kukua, kupiga hatua siku moja mpaka nyingine, kwa sababu hakuna moment nzuri nyingine. Hizi zingine tutaongea tu labda kuboresha maisha, kufanya nini, kufanya nini, lakini kugrow ni muhimu sana kuliko kibaki pale pale, kwa sababu ni rahisi sana mtu kukupa sikio.
Ndio.
Ukilipoteza lile sikio, kulipata tena ni kazi mno sana. Yaani mtu akishakuaminisha akakupa sikio, anakusikiliza. Yaani huyo yeye anaweza kaacha kila kitu akusikilize, au aache kila kitu asome ulichokiandika. Ukimpoteza yule kwa kuwa mtu wa hovyo, umpati tena. Yaani umpati. Na ninajitahidi kila siku nitengeneze fan base yangu ambayo ya watu ambao tunaelimishana kuhusu football. Ukishaona kwa page yako yani matusi mengi, licha kwamba tunasema wale pia hatuwezi kuwa control, lakini jiangalie vizuri kwenye kioo, what are you doing?
Ndio.
Yani tuwe professional zaidi. Mi rai kwa mfano kwa wenzangu, Tuwe professional zaidi, kwa sababu pia tunaweza tukawalaumu hawa mashabiki, lakini upande wa pili tujiangalie na sisi tunafanya nini. Kuna muda tunachangia kutengeneza hii fan base. Kuna muda ni tunakaa hivi tunapita kwenye social media unasema ngoja. Inawezekana hii account fake, inabidi we click kwanza uiangalie. Hii ni yeye kumbe kaandika hivi. Sasa ukishafanya vile kuna fan base unaitengeneza. Tukishaitengeneza ile kuisafisha ni ngumu. Kwa as much as tunataka tuwalaumu wa mashabiki ambao wanatutukana, muda mwingine na sisi wachambuzi tujiangalie kabisa. Mimi ninaamini hata sisi kuna mahala tunakosea big time. Kwa tujiangalie na sisi ili kuelimisha wale wengine. Ila ukweli ni kwamba matusi, yani kuna muda nakaa nafikiriaga siji nibaki niwe nachambua international tu, local niachane nayo. Yani kumekuwa saizi vita, yani Simba na Yanga sasa hivi imefika extreme.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692 498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.